Kumbuka hata siku ya mwisho akienda kukufa ni mimi nilimtayarisha. Aliamka akapupulia malazi, amepupu kwa nguo, nikachemsha maji, nikamuosha, nikaenda nikampea maziwa. Najua hakukuwa anaweza kukaa chini, nilienda nikakaa nyuma ya mgongo yake. Nikam support na kifua yangu. Sasa nikaanza kumpea maziwa akakunywa, wakati alikunywa akanyamaza. So nilianza kuita watu na wakakuja, wakamchukua wakampeleka hosi. Wakati alienda hosi hakurudi, alienda akapass. So that time nilikuwa na challenge mingi juu nasikia maanti zangu wanaongea tu vibaya wakisema acha huyo babako akae huko kwa jela, jela ilitengenezewa wanaume. Unapata ndio unawasaidia juu unakaa na mama yao, pia huyu mwingine nakaa na watoto wake but haezi nilipia fee. Sasa ilifika mahali wakati shosho yangu alipass.
Hello, beautiful viewers. How are you doing? My name is Zadok Thomas, and I want to welcome you back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Leo tuko maeneo ya Naivasha, Nakuru County, na tuko na dada hapa ambaye tungependa tupigie story yake. Ningependa tu uweze kutazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu huenda ikawa na mafunzo kadha wa kadha. Kwa hiyo tazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho, na pia subscribe kwenye hii channel na uturn on ile notification bell icon ili tu tunapoweka video zingine hapa kwenye Pashwa TV unakuwa wa kwanza kujulishwa. Karibu sana sister kwenye episode yetu hapa Pashwa TV. Labda jina lako wewe ni nani, alafu tuambie story yako.
Asanti, kwa majina mimi naitwa Sarah Njoki. Babangu anaitwa Peter Maina na mamangu anaitwa Mary Wangui. Ni wametoka Nakuru upande za Mirereni, lakini saizi wako Kitale kwa shughuli za kikazi.
Okay.
Mimi ndio first born kwetu, nimezaliwa nikiwa mtoto wa kwanza na kwetu tuko watoto watano. So story yangu inaanza kutoka wakati nilikuwa mdogo. Mi nilizaliwa Nakuru na nikalelewa Eldoret kidogo na nikarudi Nakuru then sasa ndio tukahama tukaenda Kitale. But sasa nikiwa mdogo, sasa nikienda kujijua, nilikuwa nursery na babangu walikuwa wanakosana sana na mamangu.
Okay.
So ilikuwa inaleta shida kubwa juu hiyo time tulikuwa wawili, mimi na sister yangu. Napata inaleta shida kubwa mpaka sisi tunakuwa affected. Na siku moja walikosana na wakakosana kabisa, so ilibidi sisi tumeseparatiwa. Mimi nikaenda kwa sister ya mamangu na yeye dadangu akaenda kwa brother ya mamangu pia. So tuligawanyishwa hivyo, na wakati nilienda kukaa huko kwa dada ya mamangu, nilikuwa napitia challenge na sometimes nilikuwa najipata ninalala hata chini kwa sakafu. That time nilikuwa nursery, nilikuwa nalala chini, unapata hauko sawa kabisa. So niliweza kuvumilia, na that time nyanya wa kuzaa shosho yangu alikuwa uhai, so tulikuwa tunakutana na yeye. Then ninamwambia vile ninaendelea, so alikuwa akiniangalia ananihurumia, so alikeep kuambia babangu, uende hao watoto ama nitakuachia laana. Babangu ilibidi aende atafute mamangu na wakaweza kutukujia, na time yenye walitukujia mi sikuwa najua mamangu juu tulikuwa tumekaa for long bila kuonana, so sikuwa namjua, nilikuwa namuita auntie. Na ndio nianze kumuita mama, alinibaianga switi. Sasa ndio nikaanza kumuita mama. Then tulirudi tukaenda Eldoret, na wakati tulirudi Eldoret bado waliendelea na conflict zao. Kufika 207 nilikuwa class 2, kukakuwa na hiyo clashes. And then wakati iliwaka sana, so babangu ilibidi ametuhepesha na tukaweza kurudi Nakuru, yeye akabaki atufuate baadaye. Na wakati tulienda Nakuru, tulienda tukajoin shule, tukaanza kusoma. Na that time pia bado walikuwa wanakosana, hawakuwa wanakaa poa, walikuwa wanakosana, unapata hawayuko tu sawa. So wakati clashes ilisha, tuliweza kurudi Eldoret. Na wakati tulirudi, babangu alikuwa anapiga mamangu sana sana. So walienda wakakosana na mamangu akadecide sasa ameamua ninatoka kwa huyu mwanaume na ninatoka kabisa. So alitoka na akaenda na sisi. Wakati tulienda na mamangu, tulianza maisha.
Mamangu hapo ndiye alianza kazi ya kuuza ya hawking, anauzanga dawa za mende na makifuli. Sasa tukiwa huko tulianza kugonjeka pia, yeye naye akagonjeka, tukajipata that time sasa tuko watatu pamoja na brother yangu. Tukaanza kugonjeka na tukagonjeka kabisa. Mi nikaona hey, hii imekuwa serious. Mamangu alienda hosi akatuacha nyumbani. So mi nikasema juu babangu ako na pesa, acha niende niangalie babangu. Na wakati nilienda nikaambia babangu, akatupeleka hosi. So hatukurudi kwa madhe. Madhe alienda hosi, wakati alirudi hakutupata na akalemewa na ugonjwa yake. So watu wako walimkujia, kuna sister yake anakuwa Kitale alimkujia, na wakati alimkujia wakaenda na yeye. So alienda akakaa huko mpaka ile time yenye alipona. Na wakati alipona alitukujia. Hiyo time yenye alikuwa atukujia, babangu alikuwa ameniandikia namba ya babu yangu na alikuwa ameniandikia namba yake pia. Sasa tulienda na mama yangu. Sasa nilikuwa class 3 hiyo time. Kuenda na yeye, babangu alirudi sasa si tumeenda kabisa. So jacket yenye nilikuwa nimevaa yenye ilikuwa na hiyo karatasi imeandikwa namba, hakuna vile ningeweza kumpigia juu ilifuliwangu hapo ndani na ikararuka raruka. So tulikaa kwa muda bila kuongea na baba yangu. Wakati tulitoka huku sasa tumeenda huko Kitale, hatukuenda kukomboa kwetu immediately, tulienda tukakaa kwa auntie. Kwa auntie kulikuwa na challenge juu unapata ni nyinyi ako na watoto wakubwa, but nyinyi ndio mnafanyishwa kazi saa zote makelele. So mamangu aliona hey, hii imekuwa too much, akaamua kurent nyumba. Penye alirent ilikuwa ka single, akakukua kakubwa, kalikuwa kama tope but chini kalikuwa kamesementiwa. So hiyo time auntie alitupea kitanda, na ile kitanda yenye alitupatia ilikuwa ya chuma but haikukuwa inasimama. So ilibidi tukaikunja. After kuikunja tulikuwa juu hatukuwa na mattress, tunamwaga manguo hapo juu. Tukimwaga tunalala. And then saa zingine mvua ikinyesha unapata maji inaingia kwa nyumba. Kuna wakati hata utapata masiafu pia zinaingia kwa nyumba, mnalala mkisumbuana na masiafu. But tulikuwa tunaomba tu Mungu atusaidie. Sasa siku moja mamangu kukakuwa kuna rafiki yake alikuwa anahama huko Kitale na akaweza kumuuzia vitu zote za nyumba. Mamangu alizinunua na akakuja nazo. And then vile alikuja nazo, majirani walishindwa, kwani huyu mama amepata vitu wapi haraka haraka? So kuna jirani wetu walikuwa wanatutesa, walikuwa ni wezi. So walianza kukuja wanataka kutuibia usiku. Kadirisha ketu kalikuwa kadogo, kalikuwa kambao. So usiku wakagonga dirisha ikaanguka kwa nyumba. And then hapo kwa dirisha hapo chini ndio jiko ilikuwa na uji. So wanatumulika, hatuoni nje vizuri, tunapiga nduru, hakuna mtu, watu wana respond. So tukipiga nduru, huyu mmoja alikuwa amepanda juu, alikojoleanga uji. So wakati alikojolea uji, tulilala tukipiga nduru, kukienda kupambazuka wakaenda. Sasa ndio tukaamka. So tukiamka tujitayarishe twende shule, tukapata uji imejaa makojo, so hata hatukuikunywa. The following day pia the same thing ikaendelea, bado wanakuja, tunalala tukipiga nduru. So tukaonanga auntie akatuambia, wakaongea na madhe, ikasemekana itabidi turudi kwake, turudi na vitu, tutafute nyumba. Na hivyo ndio tulifanya, tulienda tukatafuta nyumba na tukapata, na sasa tukaenda kukaa kwetu. So hiyo time tulikuwa saa zingine unapata ni kung'ang'ana tu juu saa zingine madhe ataenda auze, saa zingine hata auze, unapata mnalala njaa. Na hata kuna wakati tulikuwa tunajipata unalala kama siku mbili hujakula, hata huna nguvu ya kutembea, hauwezi enda shule, yani huko tu. And then brother yangu hiyo time sasa alikuwa ashaingia ako nursery. Na alikuwa akitokea shule anaenda kwa auntie yangu, saa zingine ataenda wamfukuze. Sasa saa zingine alikuwa anakuja mpaka ananiambia, "Sera, siku moja Mungu atatusaidia na utapata baba." Namwambia eh. So tuliendelea kung'ang'ana tu kung'ang'ana. Wakati nilifika class 8 na babangu sijui kwenye alitoa namba ya madhe, wakaanza kucommunicate. Na wakati walianza kucommunicate pia sisi tulifurahia juu sasa sisi unajua bado tulikuwa tunapenda baba yetu. So tulianza kuongea na yeye mpaka tukaanza kumwambia akuje atuone. Sasa siku moja aliplan na akakuja, ilikuwa nini 31st tukivuka mwaka. Na wakati alikuja tukamwambia hautarudi huko kwenye ulikuwa, itabidi tumeendelea kukaa na wewe. Na sasa juu amerudi hata hana pesa, hana kazi, ako tu. So alikuwa tukaendelea hivyo. Sasa kazi yenye madhe alimuwekea ilikuwa ni hiyo kazi ya hoka. Pia akaanza kuuza kufuli, dawa za mende, mitego za panya. Saa zingine ataenda auze, saa zingine auzi. So bado mnaendelea kulala njaa na mnaendelea kuteseka. So siku moja akawa anatembea tao, akapata kazi kwa county Trans Nzoia.
Na wakati alipata, hiyo time walikuwa wanalipwa per day, utapata amelipwa 500. Sasa tukaona imekuwa poa. Wakaenda hivyo wakaambiwa sasa watakuwa wanalipwa per day, watakuwa wanalipwa end month. Wakati waliambiwa end month, miezi 5 hakulipwa yenye ilifuata. So ujue sasa ni mashida baada ya mashida. Sisi tunafukuzwa shule, hiyo ni rent, saa zingine hamuna chakula ya kukula. So tulikaa tukarudi tukahama hapo. Na tukaenda kwa plot ingine. Wakati tulienda hapo, mamangu ikakuwa ako na ball ya sister yangu. Akiwa ameenda tao akapata accident, na hata watu wengi walifikirianga amekufa. Akaenda district, Kitale district, na akaenda akatibiwa. So akarudi home akapewa bed rest, akakaa akajifungua. Na wakati alijifungua alirudi akagonjeka, na akagonjeka kabisa mtoto akiwa mdogo. Aligonjeka na akaruka kichwa. So juu mimi ndio first born, mimi ndio nilikuwa nalea hawa watoto wengine. Sasa huyu sister yangu mdogo juu hakuwa ameacha kunyonya, bado kalikuwa kadogo, kalikuwa bado kananyonya. So mi ilikuwa inabidi usiku nampea ulimi, ananinyonya ulimi ndio asilia afeel ni kama ananyonya. Sometimes atavuruta hiyo ulimi, unasikia ni uchungu. Sometimes nikisikia amenivuruta sana imekuwa uchungu, nampea lips zangu. So nikiamka asubuhi nini lips zangu zilikuwa zimefura, damu imerudi mahali pamoja. Na hata aliishi kuniita mama, aliishi kujua mimi ndio mamangu, mpaka wakati mamangu alitoka kwa ward hakukuwa anajua mamangu. So that time sasa nilikuwa class 8. Nilikuwa accident akipata nilikuwa class 8. Sasa nikamaliza nikaingia form 1. Wakati niliingia form 1 sasa, si hiyo wakati ametoka ward akakuja kukuja, alienda kwa auntie. So wakati babangu alitokea job akaniambia mamako ameshakuja, twende tumuone. So babangu tukaenda na yeye tukabuy supu, tukabuy mutura tumpelekee. Wakati tulimpelekea na sisi tukawaacha huko juu pia baba ya mamangu alikuwa amekuja, yani familia ya kina mamangu walikuwa huko watu kadhaa. So sisi tuliongea na tukatoka tukaenda. Na sasa wakati tulitoka mamangu au maanti zangu walianza kudiscuss vile watatugawanisha, wakisema mimi nikae na anti yangu na yeye brother yangu aende kwa anko yangu na yeye sister yangu aende na mamangu na huyu mtoto mdogo waende kwao. So na babangu wako. So mamangu wakati alisikia aliwaambia mimi si watoto wangu hawatagawanishwa nikiwa uhai na hakuna mahali wanaenda. Anti alikasirika juu sasa hiyo ndio ilikuwa target yake. Alirushia mamangu sufuria ikamkata hapa. Sasa kidogo kidogo si tukiwa kwa nyumba tukasikia wamekuja madhe analia, wamekuja na hawa watoto wetu wengine. Kuwauliza ni nini, ndio wakatupea hiyo story vile anti amemgonga na sufuria. So tukakuwa tena tumepigiwa simu na anti tukiambiwa tuendee dawa. Tukatoka na babangu, sisi tukaendea dawa. Kufika huko anti alitokanga na chuma akagonga babangu hapa, akaambia babangu asanti sana, hata ndio maana umenunua supu we shetani uue sister yangu. So alimgonga na nilifeel vibaya kabisa juu hatukukuwa na makosa. Hiyo supu tumenunua tukiwa na babangu. And then anasema tunataka kuua madhe. Lakini ni ile madhe amekataa deal yao vile walikuwa na plan kutugawanisha. So nilitoka huko nikiwa na uchungu na tukaenda home, tukaenda tukaongea na mamangu, tukamwambia akubali aende but hatutagawanishwa. Mimi nikabaki huko na babangu, au alirudi wakakubali na wakaenda ushago, mimi nikabaki huko na babangu. Na wakati nilibaki ilikuwa sasa tu nini, sasa mi nifanye exam ndio nikifunga nijue kama pia mi nitaenda, but sikuendanga. Mamangu alienda ushago akakaa mpaka wakati alipona na akarudi Kitale. So wakati alirudi, ukumbuke hajarudi job, so hapa kutegemea ni mzae, na saa zingine wanakalishiwa do, unapata but watakuja tu kulipo juu kama zenye alikuwa amekalishwangwa za miezi 5 alirudingi akalipwa. Sasa kunini tukakaa na mzae, madhe akarudi. Wakati madhe alirudi, sasa si tukaendelea na life. Yeye alirudi job akaanza kuuza tu vitu zake. Akiuza mashida bado zinakuwa mingi tu kabisa, unapata bado tunaendelea kulala njaa, tunaendelea kung'ang'ana kabisa. Sasa siku moja nikiwa form 2 sasa, babangu kakuwa amepata kazi, na kazi yenye alipata sasa hii ikiwa kama side hustle ilikuwa kutengeneza bangi, na sasa tulikuwa tunazitengenezea kwetu. So Mi nilikuwa natokea shule, tunaenda tunakaa na yeye bedroom, tunazitengeneza. Tukizitengeneza ndio tunapata, akienda kuziuza utapata hatutang'ang'ana sana juu sasa kama tulikuwa tumezoea sisi tunakunywa uji ya white, haina sukari, haina nini, haina maziwa, tunaikunywa tu hivyo na tunalala. Sa at least hapa nikaanza kuona hiyo, mi nilifurahia vile alipata juu nilikuwa naona hii kazi yake imekuwa poa juu hatulali njaa. Haya, kama ni mandazi, unajua saa hiyo kukunywa chai na mandazi nilikuwa naona bas. Sasa hapa tunaanza kukaa maisha poa, tunakunywa chai ya maziwa, tunakula mandazi asubuhi. So mi sikuwa naona ubaya ya hiyo kazi. So tuliendelea kufanya na yeye, namsaidia kutengeneza, nikimaliza hizo matakataka zenye zinabakingi, mimi ndio nilikuwa najua penye nilikuwa naendanga kuzitupa. So niliendelea tu hivyo kufika form 3, nikienda form 3 shosho yangu akakuwa ananiita niende nikae na yeye Nakuru. Na sasa ikakuwa nimehama huko Nakuru. Nimehama Kitale, sasa nimeenda Nakuru. Nikaenda nikatafutiwa shule na nikajoin. First term nilisoma vizuri, but kufikia second term babangu mi sikujua juu nilirudingi kujua baadaye ati alishikwa. Mi nikaona nimeingia shule second term ikianza na kuripot tukafukuzwa school fees. Sasa kidogo kidogo mamangu mdogo ndiye akaniambia hujasikia, nikamwambia wapigie babangu hawataki. So akaniambia hujasikia, nikamuuliza aje, babako alishikwa. Alishikwa siku gani? Ati alishikangwa kitambo. Nikamuuliza mbona hamkuniambia? So ilibidi nime drop out shule hiyo second term. Na hiyo time bado shosho yangu akagonjekanga. So aligonjekanga to an extent hakuwa anaweza kutoka penye yako. Na sasa hakuna kitu anaweza jifanyia, ni mimi namfanyia kila kitu. Kulikuwa na watoto wa aunti yangu wawili nilikuwa nakaa na wao. Sasa tukikaa na hao ilikuwa inabidi lazima ningefanya kazi, ni make sure nimemaliza kazi zote za nyumba usiku, ni make sure kunakaa kukiwa kusafi juu kuna watu wa area wenye wanakuja kuvisit shosho yangu kila asubuhi kumwangalia amelala aje. So ilifika mahali situation yake ikaenda ikikuwa worse kabisa, haezi simama, haezi kaa chini, haezi tembea, mpaka to an extent nakumbukanga kuna time fulani alianza kuhara matumbo na damu. So mimi ndio nilikuwa naona, nilifichanga hiyo choo na nikaonyesha aunti yangu mmoja, nikamwambia hebu angalia. So kukaa like one week ilifika mahali akazidiwa. So hiyo time alikuwa anapupu kwa kitanda, mimi naenda nabadilisha. So kuna time fulani sikukuwa nimekataa kumuosha. Sasa ndio nikamuulizanga, haitakuwa ninafanya vibaya nikikuosha? Akaniambia hapana, hakuna laana unaweza pata. So mimi nilikuwa namuosha tu. So nikakuwa ninamuosha, ninamuosha. Nakumbuka hata siku ya mwisho akienda kukufa ni mimi nilimtayarisha. Aliamka akapupulia malazi, amepupu kwa nguo, nikachemsha maji, nikamuosha, nikaenda nikampea maziwa. Najua hakukuwa anaweza kukaa chini, nilienda nikakaa nyuma ya mgongo yake. Nikamsupport na kifua yangu. Sasa nikaanza kumpea maziwa, akakunywa. Wakati alikunywa akanyamaza. So nilianza kuita watu na wakakuja, wakamchukua wakampeleka hosi. Wakati alienda hosi hakurudi, alienda akapass. So that time nilikuwa na challenge mingi juu nasikia maanti zangu wanaongea tu vibaya wakisema acha huyo babako akae huko kwa jela, jela ilitengenezewa wanaume. Unapata ndio unawasaidia juu unakaa na mama yao, pia huyu mwingine nakaa na watoto wake, but haezi nilipia fee. Sasa ilifika mahali wakati shosho yangu alipass, babangu walishughulika na akaweza kutoka jela. Na wakati alitoka akakuja, tukafurahia na tukaongea. After mazishi walirudi na babangu akaniongelesha, nikakubali kurudi shule. Sasa hiyo ni third term. Nikarudi shule, na wakati nilirudi shule, so kuna time fulani sasa watu wakishaenda wote, kuna time fulani wakatengeneza kikao huko sasa kwa familia, wakatengeneza kikao, na kikao yenye walitengeneza hakuna kitu mzuri walikuwa wanaongea kunihusu. Walikuwa wanasema wakati nyanyako alikuwa uhai ulikuwa unajifanya sana, ulikuwa unatutawala ni kama kumekua kwako. Sasa saizi utajua ni sisi wenye huku na ni sisi tutakutawala. Sasa kitu ilini disappoint, already nishapoteza form 3 term mzima, sijasoma anything, and then nimeanza kuambiwa nitakuwa natokea shule the same things zenye nilikuwa nafanya, nifue, nipike, nifanye nini, ni mimi nitakuwa nafanya, hakuna mtu mwingine atakuwa wa kunisaidia, na huko kuna mabibi za wajomba wangu. So nikaona he, hapa hata sitaweza kurecover hii term yenye nilikuwa nimeipoteza. So wakaongea wakaongea, mimi nilikasirika juu Hakuna mtu alikuwa anaongea kitu mzuri. Nikimagine situation yenye nimekuwa nikipitia huko, kulala ninalala saa 6. Juu hata hiyo time before aanze kugonjeka kabisa, nikiwa shule first term, nilikuwa lazima ningelala nimeosha vyombo, na vyombo zenye ninaosha si ati ni vyombo za home peke yake. Anko yangu anauzanga supu. So lazima alikuwa afunge aniletee mpaka vyombo zake nioshe. So utapata ni vyombo mingi. Nyumba yenye ya shosho yangu ni 3 bedroom. So upate utaiosha yote hiyo usiku, uoshe watoto, upike. So mi nikaona hapana, hapa hata homework sitakuwa, juu already nilikuwa nishaanza. Mimi sikuwa nafanya assignment za shule. Nikifika asubuhi watu wakicollect vitabu, mimi sijafanya homework. So nilikuwa nachapwa kila siku, mpaka wakati mwingine mwalimu mwingine akanotice, akaniita, akaniuliza shida ni nini, ndio nikamwambia. So mimi nilidecide ni sikai huku tena. Nikahama nikaenda kwa sister ya mamangu first born, kwa sister ya babangu first born. Na nilienda nikakaa huko na tukakaa na yeye vizuri mpaka time nilimaliza shule. So after kumaliza shule, huyu anti yangu mwenye tulikuwa tunakaa na yeye na watoto wake huku kwa shosho alianza kuniambia vile Nairobi kuna form, twende na yeye Nairobi. Ikakuwa wamekuja, kulikuwa na sherehe fulani, so tulienda na yeye Nairobi. Kufika Nairobi hakunipeleka kwake, tulienda kwa anti, kwa rafiki yake mwingine nilikuwa namuita anti. Kufika huko akaniambia kuna kazi imepatikana Kiambu, kazi ya nyumba utaenda kuifanya na at least upate pate tu pesa ununue nunue hata manguo. Nikamwambia ni sawa. So mi the following day nikaamka nikaenda Kiambu. Huko nilifanyanga 2 weeks juu huyo mama alikuwa ni mkali, anakusomea, anataka kukupangia kazi vile utafanya na ashakwambia kitu yenye unafanya. Yeye anataka kama asubuhi akiamka, nilikuwa naamkanga saa 10, immediately akitoka hata wewe utoke na manguo uanze kufua. Na unaona sasa mchana hata unashindwa, si nitaamka tu hata kama ni hiyo, hata kama ni saa 1 ama nitaamka nifue, juu hakuna ni kufua, nipike, nioshe vyombo, nipanguze nyumba. So hiyo ni kazi yenye ningefanya tu haraka haraka. Lakini yeye anataka akitoka a make sure umetoka pia wewe. So tuliendelea hivyo. Alikuwa ni mama kisirani tu. Saa zingine saa yenye ako off kwake kulikuwa na mang'ombe mingi. Utapata anakuambia upande huko juu kwa mang'ombe na watoto ati uende uwaonyeshe ng'ombe. Sasa utashinda hivyo, mtoto akilia anaanza kukusomea, si nimekwambia uende umuonyeshe ng'ombe. So nakumbuka siku fulani juu hakuwa amefunza watoto wake adabu. Siku fulani niliamka nikipea huyo msichana wake breakfast. Alikuwa wa grade 2 na hakukuwa anaweza kujipea chakula. So ni kumuumisha, alijaza chakula kwa mdomo na akanichapa na akanitemea kwa uso. So mi nilianza kuona hapana, hii kazi imekuwa too much, na mi nikamwambia mi nataka kuenda, na akaniambia hapana, akajaribu kunibembeleza akiniambia atanilipia kompyuta, nikamwambia hapana, mimi sikai huku kwako tena, acha niende. So nilipigia huyo anti mwenye alinipeleka huko na akaniambia ni sawa, na nikakuwa niko na kazini yangu watatu wako Nairobi, so nikakuwa tuna communicate. But immediately nilifika Nairobi, simu ya auntie ilienda off, simu ya huyu kazini yangu mwingine ikaenda off lakini huyu tuliongea naye wakati nilimwambia niko Nairobi akazima simu. Huyu mwingine akaniambia hayuko Nairobi, but ni ukweli huyo hakukuwa Nairobi, alikuwa amerudi ushago. Akaniambia lakini kuenda kwa auntie, chukua gari za Kamulu uende nazo mpaka place inaitwa 26. Alafu ukishukia hapo utaulizia hapo anajulikana. So mi kuenda ninajaribu kunini kuuliza, hakuna mtu mwenye anamjua. So tukaendelea, nilipotea juu hata nilipata nina overspend pesa juu saa zingine nimeuliza hapa ndio 26, unaambiwa hapana ni huko nyuma. Ninapanda pikipiki, kupanda pikipiki labda itakuitisha so ama 150 ikurudishe, unasikia si huko ni huko mbele. Nikaona nina spend hizi pesa, nitajipata hata fare ya kuenda sina. So nikaamua, nilijipata nimefika Kamulu place inaitwa Kipawa, nikakutana na wasichana wawili wa Kamba, nao ndio walinisaidianga. Nikawapea story yangu na vile kumeenda, wakanikaribisha kwao, na hata nikaenda nikaoga nikakula. After nimekula tukaenda kutafuta supper. So usiku kitu saa 3 ndio nilipigiwa na huyu sasa huyu rafiki ya auntie yangu mwenye tulikuwa tumeenda kwake. Akanipigia simu akaniambia, "Sera, uko wapi?" Nikamwambia niko tu huku Nairobi. Wapi? Huku mahali kunaitwa Kipawa, but niko on the safe hand. Juu wakati nilihitaji msaada wenu hamkunisaidia. Akaniambia hapana, wewe unajua Nairobi vile ni kubaya, hebu panda pikipiki ukuje haraka. So akaniambia patie huyo msichana simu, nikampatia wakaongea. So huyu msichana juu bado alikuwa anaogopa kitu mbaya isinihapenie kwa njia, alienda Akanitafutia mtu wa motorbike mwenye alikuwa sawa, huyo ndio alinipeleka mpaka huko kwa Ani. Kufika huko huko nilikaa mwezi mmoja, na juu tulikuwa tunashinda tu kwa nyumba. Mimi nilikuwa naboeka juu utapata saa zingine mimi nimezoea labda 6 nimeamuka. Nilikuwa nimezoea juu nikiwa ushago nilikuwa nimezoea 6 nimeamuka. Sasa huku utapata wanalala mpaka saa 7. So wewe hata ukijaribu kulala hauna usingizi. So mimi nilikuwa naboeka. So nilikuwa namwambia tu mimi nataka kuenda, ananiambia hapana tukae kae. So siku moja nikamwambia mimi nataka kuenda. Hiyo siku akakuwa ni msika hakunipeleka, but tukakaa kidogo alirudingi akanipeleka the coming week. Akanipeleka. Wakati alinipeleka akanifikisha Nairobi, nikanunua kasimu na mimi nikarudi ushago. Kurudi ushago kila mtu ananiuliza anti yako ako wapi juu hatuongeangi naye. Nikamwambia hata mimi sijui juu mara yangu ya mwisho kuonana na yeye ni siku tulitoka na yeye huku. Mimi sijui kwenye yako na sina any information kumuhusu. So tukakaa, after tumekaa, anti yangu, kuna anti yangu mwingine alianza kupea huyu Ani story za uongo akimwambia, na wakati Sera alikuja huku alisema ulikuwa unamtesa na ulikuwa unamtesa sana, but the fact ni ati hakuna mtu niliambia ati Ani alinitesa, na ukweli ni ati hakukuwa ananitesa, hata hakunitesa. So ikakuwa tumegonganishwa na Ani hatuongei, and then wakapigia baba yangu simu wakamwambia, wanamfeed maneno za uongo wakimwambia siku hizi ninatembea na kijana mwingine na ako HIV positive. So babangu alikuja amekasirika, alikuwa amefidiwa vizuri kabisa. Hiyo time nilikuwa naenda kutrain, kuna msichana fulani anaitwa Mary, alikuwa amesomea kazi ya salonist, hata alikuwa ameachiwa saloon na mtu. So nilikuwa naendanga kujifunza hapo kwake na hakukuwa ananilipisha kitu. So nikimaliza kazi za home ninaenda hapo. After kuenda hapo, sasa babangu alikuja, na wakati alikuja juu amefidiwa na stori za uongo, alitupiga. Tulikuwa na sister yangu, tulipigwa na tukapigwa, mimi nikatoroka, ilikuwa usiku, nikaenda kwa auntie. The following day nilirudi na tukaenda home, sasa tukaenda Kitale. After kufika Kitale, nikaenda nikaambia mamangu story yote vile kulikuwa. Mamangu akajaribu kuniongelesha, but nilikuwa nimechukia babangu na roho yangu yote kabisa. Juu hata alikuwa hata akanipigia simu ama aniongeleshe, mimi sikuwa naona ni kama ni mtu ananiongelesha. Juu nilishindwa mbona angenisikiza, akaamua kunipiga. Sasa tulikaa, akaanza kunichagulia kosa, alitaka niende nikajifunze kuendesha makatapila na mimi sikukuwa nataka. Mi nilikataa, juu nilikuwa namwambia either nifanye hiyo beauty ama niende nifanye hizi marketing, akakataa. Akaniambia nani ajui kupika, kushuka ni kazi gani hiyo? Saa alikataanga. So alinipeleka kosi ya kompyuta. Niliongeleshwa na anti yangu nikakubali kuenda kompyuta, na wakati nilifanya kompyuta nilirudi nikaenda juu nilikuwa nashika haraka, nikaenda nikaandikwa tu hapo, nikaanza kufunza kompyuta, na at the same time nilikuwa nafanya services za cyber. Nilikaa hapo nikaona tunaanza kusumbuana na babangu, so mi nilitafuta kazi Nairobi, nikapata kazi kwa duka ya electronics, nilikuwa nalipwa thao 6 na mi nikaenda. Nilienda hiyo time ni time ya lockdown, wakati kulikuwanga na curfew. So Nairobi kulikuwa kumelokiwa. So hiyo time niliingianga Nairobi na roli ya mboga. So niliingia, nilikuwa najifanya pia mimi naye nauza mboga, nikaweza kuaccess Nairobi. Na wakati niliingia Nairobi nilijipata nimeanza kazi. Hiyo kazi nilifanya for one month juu nilikuwa naona sasa hii pesa initosheleshi, nyumba yenye ninakaa ni 35. Hiyo pesa ndio ninakula, nilipe stima, nilipe nini takataka.
Hiyo 6K tu hiyo.
Eh?
Nasema hiyo 6K ndio ulikuwa unalipa kila kitu ndani.
Na sina mahali pengine niko na support. So mi nikaona he, hii maisha imekuwa ngumu. So niliamua nikaacha kazi. Wakati alinilipa mi sikurudi job. Nikaacha job. Nilikuwa na mama fulani rafiki yangu. Nikamuuliza, wewe unaona ninataka kuanza kazi ya kibanda. Akaniambia hapana, anza kazi ya kuuza njugu. Utakuwa unaenda na sister yangu kuuza Eastleigh. Na nikaanza biashara ya njugu. So nilikuwa ninauza, saa zingine unapata kuna time fulani ilifikanga ninajipata sina kitu completely, sina kabisa. So mi nilikuwa ninaombanga tu Mungu juu sasa siwezi pigia babangu, siwezi fanya nini, but unapata watu wanasumbuka tu. Kama babangu kuna time alinitumia simu, pesa ilikuwa saa 7 ya usiku, mamangu akanitumia saa 10, na jamaa fulani alikuwa amekataa kunilipa deni yangu, nilikuwa nimemfanyianga kazi, akanitumia asubuhi. Asubuhi nikiamka nilikuwa na 1200. Nikaona iko sawa. So mi niliendelea na hiyo biashara ya njugu, nikakuwa ninauza, nimeziuza, nimeziuza, nikaona at least hii iko better juu Si kama ile ingine yenye unajipata hauna tu pesa. Hii uko nayo, lakini sasa mistake yenye unaweza fanya ni ukose kuingia job. Juu utapata hiyo siku hakuna kitu una earn. So niling'ang'ana hivyo. Siku fulani ninakumbukanga nilikuwa nimekosa credit. Na wakati nilikosanga credit, nikaomba dem fulani alikuwa beshte yangu, simu yake ni buy credit. Na wakati nilimuomba alininyima. So mi nilirudi kwa nyumba nikaambia Mungu, wewe ndio unapeananga. Sasa kitu ilinishtuanga kwa hiyo, mi nilitumiwanga credit ya 1200 na sijui mwenye alitumanga, mpaka saa hii sijaijua. So hata mwenye aliona ni jamaa fulani anaitwa Aizo, juu nilikuwa namwambia mimi nashindwa mbona ninaongea na simu yangu na nimekopa, ama inaweza kuwa nimekopa deni mingi juu haiishi credit. Akaconfirm akapata iko na credit ya 1200. Akaniambia umetoa wapi? Nikamwambia mimi sijui. So nilianza kuwatumia. After that nilirudi nikarudi ushago juu hiyo time babu yangu alirudingi akapass. But before apass nilikuwa nishajua juu already hiyo wiki nilikuwa nimeendanga fasting na nilikuwa nimefast for 7 days. So after nimemaliza nilikuwa nimezimanga simu. After nimemaliza nilikuwa nishaona kuna time fulani nikiwa ilikuwa nanga kulikuanga na kaburi tatu. Na hizi kaburi tatu mi nilianza kuomba nikikemea na nika assume ni hivyo. So hiyo Monday wakati nilifungua fasting yangu nikaanza kupigia watu simu juu nilipata I tried to call you mingi. Nikupigia babu yangu, hiyo ndio ilikuwa dakika ya mwisho kuongea naye. The next call ni receive niliambiwa amekufa. So lazima ningetoka huko na niende nirudi sasa ushago, na tulikuwa tumeongea na yeye pia alikuwa ananiita, na nikarudi sasa Nakuru. After nimerudi huko tulienda tukaongea na nikaambia pia maanti zangu vile kuko na vile nimeona. After kumzika babangu akaniambia usirudi Nairobi, we enda Kitale, nataka kuongea na wewe. So mimi nilikubali na nikaenda. After kufika huko akaniambia anianzishie kazi ya kuuza manguo. Alinianzishia, but mimi hiyo biashara yake sikuipenda juu alikuwa ananiambia atanilipa pesa yenye yeye ndiye atajua amount yenye atanilipa baada ya mimi kuzunguka. Hiyo nikaona hapana. So ilifika mahali nikaanza kufanyia madhe, nikaachana na hiyo biashara yake kabisa na nikamwambia mimi sitaki kazi. Nikaanza kufanyia madhe job. So hapo kwa madhe nilikuwa namuuzia hizo tu vitu zake za madawa za mende, makufuli, ndio zenye nilikuwa namuuzia. Hiyo time alikuwa na ball ya brother yangu sasa last born. So after alienda akadeliver, after amedeliver akarudi kazi. So kurudi mi nilitafuta kazi, nikapata kazi kwa cosmetic. Penye nilienda pia sikukuwa nalipwa. Nilifanya 1 month but sikulipwa anything. Nika give up, nikatoka. After nilitoka hapo kuna jamaa fulani tulikuwa tunamuita teacher anakuanga na hizi chama za table banking. Nikampigia simu. Nikamwambia teacher, nataka unikopeshe 5,000, ninataka kuanza kazi. Sasa before tufike hapo kwa teacher, sasa nikiwa home siku moja usiku, nikaa nimekaa nikasikia ninaongeleshwa, ninaambiwa Sera peana. So I was like, ni nini napeana? Mimi mwenyewe sina kazi, kazi yenye nafanya nafanyia madhe. Ninaambiwa Sera peana. Mara ya kwanza nika ignore, mara ya pili, mara ya tatu nikaona ni serious. Nikauliza mama yangu, wewe umesikia vile ninaambiwa? Akaniambia vile umeambiwa aje? Nikamwambia mimi nasikia sauti inaniambia Sera peana, na mimi mwenyewe hata sina kitu ya kupeana. Nikamwambia, akaniambia fanya vile unaambiwa. So hiyo time ndio nilitafutanga teacher. After nimetafuta teacher, akanipeanga hizo 5,000 na nikaanza kuenda kunyaka kamera, nikaanza kuziuza na nilianza kupeana. Nilikuwa naenda nikaform group ilikuwa inaitwa Chosen Generation na nilikuwa napeana kabisa. So tulikuwa tunaenda hospitali, tumeenda hiyo nini district ya Kitale na tumeenda ma children's home mingi, hata prison tulikuwa tumeenda, but prison tuliendanga na church. But bado kuna jamaa fulani alikuwa tulikuwa tunafunza naye Sunday school anaitwa Parani. Nilikuwa nimempigianga, alikuwa ananitafutia access vile tunaweza ingia prison sasa tukiwa as a group. So tulikuwa tumeanza kugrow, unapata saa zingine hata ninasaidia watoto wa street. Sasa niliendelea hivyo na nikaanza kazi ya nguo na kazi ya nguo ikanikubali kabisa. Na sasa siku moja babangu akakuwa ananiambia juu hapa hivi nilikuwanga nina simshiki simu, akipiga sishiki simu yake hapa mwanzo penye alinigonganga. Akaniambia ndio tuondoe hizo maneno lazima nimbaie kiatu. So ilibidi tuende kwa Bata. Kufika kwa Bata kiatu yenye ilikuwa ni cheapest ilikuwa 26. Ilibidi nimeinunua.
Nikainunua na nikabuyia huyu auntie yangu mwenye aliniangalia, juu aliniangalianga vizuri huku kwenye nilimalizia form 4, nikambuyia kibeti ya 3 in 1 na nikambuyia gas. Sasa babangu aliangalia akaona, he, huyu ni kama ako na pesa. So ilianza kukua ni mimi sasa, ni mimi nasimamia vitu za nyumba. Mi nikaanza kuona hapa hakuna kitu nitasave na hakuna vile nitajijenga. Hiyo time nilikuwa sasa na boyfriend na tulikuwa tunapanga tutaoana Disemba. Mi sikungoja hiyo Disemba, nilimpigianga simu nikamwambia mimi nataka kukuja, na akakubali, akanitumia fare, mimi nikaenda mpaka Nairobi. Na wakati nilienda Nairobi, nilienda tukaoana na tukaanza maisha. So tukianza maisha, hiyo time alikuwa anafanya academic writing. Kukaenda hivyo tukakaa, after nikapata ball na nikadeliver, watu pia waliendanga kwetu kujua kwetu. After nimekaa, kazi ikaisha, account yake ikakuwa imefungwa. So ilibidi tumehama huko Nairobi tukaenda Nyahururu. Kufika Nyahururu nikakaa, akaniuliza ni kazi gani unaona tunaweza weka, nikamwambia kazi ya hoteli juu mimi nilikuwa napenda mambo na kupika pika. Tukaweka kazi ya hoteli. Huko pia kazi ya hoteli ikaenda ikapick na ikapick kabisa. So nikaona tumeanza kuendewa na maneighbor juu sasa ni kama tumewanyang'anya makastoma wao na hiyo center hata si kubwa. So nilianza kusumbuliwa na watu wa health wakiniambia nitafute nyumba kubwa, nikatafuta. But hapo bado ninapeana tu, nilikuwa ninapeana tu. So nilifika mahali hiyo kazi ikakuwa ngumu, unapata ma challenges zimekuwa mingi. Nikafunga kazi na nikarudisha vitu home. Nikaona idea yenye niko nayo, labda nipike samosa, yeye anaenda kuzizungusha na baiskeli na mimi nauza sabuni. Nilikuwa nimetengenezanga sabuni 20 liters mbili. Lakini hata sikuiuzanga, niliipeananga yote ikaisha. So wakati nili nini, wakati ni tukakaa tukaanza kuenda, kuna siku fulani sasa kazi imekuwa ngumu, hakuna kazi inatukubali, tumelima mwaka mzima hakuna kitu tumetoa kwa shamba, unapata shamba haizai. Sasa tuka give up na maisha kabisa. Siku fulani tukasikia kuna mahali watu wanaenda kutoa waru kwa shamba, so ilibidi tumeamka na yeye tukaenda na yeye saa 10. Kufika huko tulilima mpaka saa 10, kutoka saa 10 ya asubuhi mpaka saa 12 jioni tulikuwa sisi wawili tulipatanga 280. Juu hiyo shamba hata haikukuwa na waru na nini, hata hakuna mtu mwenye alijaza gunia peke yake. So tuka nini, tulikaa hivyo, mi nikaamua mi sikuwahi rudi kwa kuchimba waru tena, but yeye alikuwa anaenda hizo vibarua. Unapata kuna watu wengine, kuna mama fulani alikuwa tajiri kwa area, but alikuwa anapenda kumnyanyasa. Saa zingine ataenda amfanyishe kazi ya mjei, anamlipa 300 kutoka asubuhi mpaka 6. So nikamwambia hiyo kazi juu ni kazi ngumu na atashinda akikusumbua, fanya hivi fanya hivi, wewe achana nayo. So tuliendanga tukaanza kuomba, tukaenda fasting, na tukiwa fasting hata akaitwa interview. Akaitwa interview na akapita, sahii anafanya jamaa. So wakati alikuja huku na mi nilimaliza mwezi mmoja sasa na nikamfuata. Hiyo ni 2023, ilikuwa Novemba ndio nilikuja. Hiyo Novemba nilikuwa na mashida juu hiyo time nilikuwa nimeumwa na dogi na mwenye dogi amekataa kunitibu. Haya, nikarudi nikapatikana niko na hernia na ilikuwa inafaa niende surgery, hata nilikuwa nimeibook, nilikuwa niende hiyo 20 date 28 but sikuendanga. Sasa nikakaa, nilikuja huku ndio niende surgery, but wakati nilikaa nikamwambia mimi sitaenda surgery, Mungu ataniponya. So nilikaa na hiyo December nikaanza street ministry. So nilikujanga na thamos zangu, so nilikuwa napika chai kwa hizo thamos, ninaenda napeana kwa street. Nikaona hey, hawa watu ni wengi na yaka kachai kenye nawapea, unapata labda ndio mtu amefika chai imemuishia. So nikaanza kupika chai mingi. Nikakuwa napika chai mingi, ninapika, ikafika mahali nikaona hey, hii kazi imekuwa ngumu juu hii chai huwapei bure, lazima ununue mikate. Nikaona imekuwa ngumu, nikaanza kuomba nikiambia Mungu niondolee hii mzigo juu mimi imekuwa too much. That time ilikuwa last year sasa mwezi wa tatu. Nikiambia Mungu sasa hii kazi imekuwa too much, nimechoka. Nime give up kabisa. Nikaa nimekaa kwa nyumba usiku, nikasikia sauti ikiniambia, ninasema hatuna pesa na tuko na savings, niende nifanye kazi yenye ninafanya. So ilibidi bwanangu wakati alikuja nilimwambia, na ikabidi nimerudi kwa street. Na wakati tulirudi, so tuliendelea kupika juu saizi napikanga chai 20 liter, so ikakuwa ninaenda every week.
Nilikuwa naenda just once per week, ninanunua mikate na napika chai, naenda nawapatia. So ikafika mahali nikaona nina strain juu si ati mimi ninafanya kazi poa, mimi ninauzanga melon. Na sasa unapata si ati ni vile zinanipea pesa mingi juu ati ninabeba mingi. So nikaona nina strain juu saa zingine ninaenda ninaacha hii, ninaenda ninafika mahali ninaacha hii kazi ya melon juu saa zingine utapata ninaumwa na miguu. So ilikuwa inabidi ninafuliza ndio niende. Ninafuliza ninaenda, ninafuliza ninaenda. But hiyo time yenye nilikuwa nimekataa kurudi, time yenye nilikubalingi kurudi, nilikuwa nimefanya theology. So kuna mtu alijitolea na aka clear school fees yangu yote. Nikasema, hey, kumbe Mungu uko na plan, that's why ninajaribu kuondokea hii njia, unanirudisha hapo. So mi niliendelea hivyo, nimekuwa nikipeana. So kufikia last year mwezi wa 10 nikakuwa mimi nina graduate theology. And then juu mi nilikuwa nikiangalia ninaona maybe ni kupeana yenye tumekuwa tukipeana ndio inatufungulia njia, juu bwanangu alikuwa anasomeanga Egerton na hizo miaka zote hakuwa amegraduate. Imetake miaka mingi juu hata mi nilikuwa naona ni kama ni uchawi, juu anakuja alikuwa na missing mark 2, anaenda anazitafuta kwa shule anazikosa, anaenda anazitafuta anazipata, akirudi home anaambiwa in 2 weeks zita reflect, zinapotea. So alienda more than 10 times kwa shule akishughulika, but sasa ikafika mahali nilienda nikapata pastor nikamwambia, akaniambia it's well, wewe enda umwambie aende shule. So bado nikiangalia mimi nilikuwa naona bado Mungu inaweza kuwa alimkumbuka juu ya hii giving. Juu unapata tunapeana tu. So nilikuwa ninaenda pia nini hospitali hapa Naivasha district, ninabuy matunda zenye zinatosha ward mzima, ninaenda nazipeana huko na nawapreachia na waombea, and then ninatoka. So nimekuwa nikifanya hivyo huku kwa society pia. Kuna unakutananga na watu wenye wako na mashida kabisa, unapata unawasaidia. Like tuseme kama huku Karakta kuna washosho wengine wazee, kuna mwingine alipass, kuna mwingine niko na yeye wa 104, kuna mwingine ako 92 years na wengine. So unapata unajisacrifice ili uwasaidie kabisa. Sasa sometimes unajipatanga umefika mahali umefika mwisho kabisa. Juu umeenda kama ni hiyo street, tuseme kama kuna jamaa fulani ni msick, nimejaribu kumshughulikia juu hata kuna time nimekuwa nikienda Naivasha district kumshughulikia, asaidiki kabisa. Miguu ni mgonjwa, ziko na vidonda miguu zote mbili. Zimekuwa zikifanyiwa dressing but sioni zikichange, ziko tu. Saa amekuwa aking'ang'ana na uchungu. Huyo jamaa nishaimrentia nyumba last year nilimrentia nyumba miezi 3 nikiexpect atakuwa amepona na aanze kujifanyia kazi juu niliambiwa inafaa akae mahali pasafi juu vinonda hazitakangi uchafu. But sasa ilimshinda kulipa juu pia mimi naye nilijipata nimekuwa na mambo mingi. Sasa akarudi kwa street. Hizo miguu bado zinaendelea vibaya juu saizi zinanuka vibaya, hata huwezi kaa na yeye chini. Niko na hizo picha zake na video, hata kuna ingine nimeweka kwa TikTok na ingine nikaweka kwa YouTube yangu. Nilikuwa natafuta tu mwenye anaweza msaidia at least tuweze kujua ni ugonjwa gani, juu hatujai kujua ni ugonjwa gani yenye anasuffer. Yeye anaendanga tu kufanyiwa dressing na hakuna dawa yenye anatumia. So mi nilikuwa naomba kaa kuna mtu mwenye anaweza ni support juu sasa hata kuwapea hivyo vile nawapeanga kuna mkate na chai, kuna kitu beyond yenye tunaweza fanya tubadilishe maisha ya hawa watoi. Unapatanga si wote wabaya, kuna wengine wanataka kutransform, wanaweza kubali kutransform. Juu kuna time fulani tena nimechukua jamaa wengine watatu. Saizi mmoja anafanya kwa soko au wengine walirudi street. Unapata si wote wanaweza kataa kukua transformed ama ni wote wabaya. So mi naweza taka mtu yote mwenye anaweza ni support kwa ministry yangu at least ikasimama na at least nikakuwa si strain sana juu sasa saa zingine unajipatanga una strain kabisa. Ninaweza shukuru. Kuna time fulani tulikuwa tunatembea na kuna jamaa fulani alikuwa neighbor yetu, na huyo jamaa alikuwa amekuliwa na wadudu kwa miguu. So na zilikuwa zimemkula sana juu zimemkula mpaka huku juu. Na wakati zilikuwa zimemkula hivyo, ilifika time fulani babangu alimuita kwetu home na akakuja tukamserve chakula tukakula. After tumekula babangu aliniambia nimwekee maji na nikaweka omo. So alianza kuosha zile madudu juu zilikuwa zinakaa vibaya, akaziosha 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 na akarudi akampaka robe. And then kuna mahali alikuwa anahitajika do sana. So wakati alifika alimuosha na akampea longi yake. So huyu jamaa alitoka hapa kama amefurahi, na wakati alienda kufika tao Babangu sasa kufika tao hapo kwa stage aliokotanga 22K chini. So alikuwa ananiambia unaona vile Mungu anajua vile analipa watu wake. Siku nyingine tena tumetembea na yeye tukienda tu tao, tukakutana na ka street boy akaniambia uko na ka 10 bob umpatie. Nikakuwa niko nayo nikampatia. Then hiyo time tulikuwa tumewekelea bet. So mimi mchana tulikuwa tumewekelea hizi za weekend ma jackpot. So kumpigia simu ninamuuliza kushaingiana, ananiambia hebu ngoja kidogo, akakata simu. Kidogo akanipigia akaniambia, unaona wakati umeniuliza umeona mimi nimeokota 3K. Hata alikuja na akanipeleka lunch, nikakula nyama, nikakula. Ndio sasa alikuwa ananiambia amepata 3K. So mimi ninaonanga kuna kuanga na ile power ya kugive. As long as Mungu anajua na mkono yenye inapeana pia ndio ina receive. Unapatanga kuna kuanga na ile njia yenye Mungu anakufungulianga. Juu sasa mimi naweza sema mambo yangu mingi, maybe niseme ni Mungu. Juu sasa kama hiyo school fees ya theology nilikuwa nalipa 25K. Si nguvu zangu, nilijipata mtu amekuwa ameclear tu hivyo. Ana clear tu hivyo na inakuwa imeisha hivyo. And then kuna history ya huyu shosho mwenye, kuna shosho mmoja analipianga chai kwa hoteli 1500 per month juu haezi kula, huyu wa 104. So nimekuwa niking'ang'ana mpaka ilifika last month nikamwambia sasa utaacha kukunywa, mimi nitakuwa najua labda nikibeba chai na kuletea juu sasa unapata imekuwa nini, una strain sana. So kama pia kuna mtu mwenye anaweza ingilia nitashukuru.
Okay, labda uko na social media pages zenye watu wanaweza enda kufuata.
Kwa Facebook najiita Sarah Maina, nini YouTube najiita Sarah Njoki na TikTok najiita Sarah Maina.
Okay. Na ni support ya aina gani specifically ambayo ungependa watu wa saidie wale ambao kweli?
Okay, support ni yenye ninapenda, mi napenda kutransform maisha za watu. Si, na ile kidogo yenye mtu ako nayo ndio unatumia kuitransform. Juu unaweza kuambia kama huyu nimemtransform, huyu hata watakuambia tu, unapatanga yani kuna vile unaweza taka tuseme kama kuna hao watoi wengine hawawezi kubali kurudi shule, hata wananiambianga hawawezi rudi, but unapata mtu kama huyo anaweza enda kitu kama polytechnic akamaliza na akapata kosi yake, aanzishe kazi ama atafute kazi. Huyo mtu huyu utakuwa umemsaidia. Juu si wote ndio, kuna wale wabaya wenye ni criminal ama wenye wamenini, wenye walifanyanga vitu zenye walifanya ndio wakaenda kwa street, na kuna wenye ni mashida na ukiangalia background yao ndio yenye inawalead kufika hapo kwa street. So si wote wabaya. And then unapata kama kwa society kuna watu wengine wanakaa maisha ingine, maisha ambayo unapata kama kuna mama fulani alikujanga kwangu, sijui alijua aje kwangu. Alikuja akaniambia anataka nimpe unga, nikampatia. After nimempatia akaniambia walifukuzwa kwao kwa na brother yake. Saizi penye wanalala wana blanketi, nikakuwa niko na blanketi moja extra nilikuwa nimekujanga nayo, so ilibidi nikatoa nikampatia. So as in vile tunaweza transform society. Na nikupe situation nyingine, nishaienda OC, ninapata mtu amekuwa hold on, ameholdiwa huko OC kwa sababu ya bili ya 20,000. Unapata anakwambia yeye alishapona lakini haezi toka huko juu ya bill. Na unajua the more pia anaendelea kukaa huko, the more inaendelea. So mimi nashindango nitawaambia je, nawaambia Mungu atawakumbuka tu.
Okay.
Mungu yuko juu. Sasa mi kitu penye nguvu yangu imefikia ni kubuy hizo matunda na kuwaombea hivyo tu.
Okay. Okay, so labda kuna mtu ambaye ameguzwa na kazi ambayo unafanya na angependa kuzungumza nawe direct. Labda una namba ya simu ambayo anaweza tumia.
Namba ya simu ni 0759635404. Na hata mwenye angependa kunijoin this Tuesday, juu siku hizi nimekuwa nikifanya twice per month. Nilienda the beginning of month na next Tuesday pia nitakuwa street.
Okay, asante sana Sarah kwa kazi ambayo unafanya. Unafanya kazi nzuri sana, na tutaweza kuweka namba ya simu hapa ili yule yeyote ambaye angependa kukufikia ataweza kukufikia kwa njia rahisi kabisa. So labda kuna jambo lolote lingine ambalo ungependa kusema na hujasema ama sijakuuliza kuhusu?
Labda mwenye anaweza kuwa na connection za kazi, bwanangu amesoma, alifanya Bachelor of Arts, Economics and Sociology.
Okay.
So mwenye pia anaweza kuwa na form ya job pia tutashukuru.
Okay. Okay, asante sana. Yeah, so thank you so much guys for watching this video. If you have been watching from the start up to this very end, thank you so much.
Subscribe to this channel so that you get to listen and watch many videos, because we are planning to upload as many videos as possible. Thank you so much. See you again on the next one. Bye bye.